Guys, Selemandrisa. Na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Nimekuja kuwashuhudieni habari njema ziletazo wokovu kwa wote, kuanzia kwa Waafrika kisha wazungu. Hizi ni habari njema ziwapelekao wanadamu katika ufalme wa mbinguni, ambao ni ufalme wa Baba yangu aliyenipa mimi. Naye Baba ana nguzo mbili kuu. Hizi nguzo mbili ndio waitwao wana wawili wa Mungu aliye hai, nao ni Kristo, nao ni Masihi wa ukomboao ulimwengu katika dhambi zao. Mimi sikuja kumpinga yule aliyesulubiwa msalabani, jina lake ni Yeshua. Ndio maana huwa nawarekebisha wanadamu wanapotumia rebri sai God aleli sebrisai. Ndio maana huwa nawarekebisha wanadamu wanapobadili injili ambayo yeye alihubiri. Mimi nimekuja ulimwenguni makusudi ama sababu kubwa ama dhamiri kubwa ni kuendelesha kazi aliyoacha yule. Lakini naonekana kuwa tofauti na yule ni kwa sababu kile alichoacha yule kimechafuliwa tayari. Yaani injili iliyoachwa na Yeshua wa Nazareth, Bwana na Mwokozi wa ulimwengu wote, hiyo injili imeharibika. Yaani maana wanadamu wanatenda, wanahubiri, wanaishi mapenzi yao wenyewe wakidhani ni injili. Priest who sai God Ralima. Kwa hiyo sababu kubwa ya mimi kuonekana tofauti ni kama tu Mafarisayo na yule aliyesulubiwa. Alionekana tofauti na manabii ambao wamekuwepo wote, akina Isaya, akina Ezekia, akina Mikaya, manabii wote wa Agano la Kale, hata Yohana Mbatizaji. Mwana wa Adamu Yeshua alipotokeza na kuanza kuhubiri alionekana tofauti na wao kabisa. Ni kwa sababu injili ni roho. Roho inatafsiri katika roho. Haleluya. Hosa prisa. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Mbinguni kikumbuka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa e. Halaisa ili idrisaya ribri ai librisai. Haleluya. Iishi kadiri na mapenzi ya Mungu wakati ambao umebakisha duniani. Ishi Mungu anavyotaka kwa wakati ambao umebaki. Na waambieni nikirudia, sijui kwa nini wanadamu hamniamini, kwa nini wanadamu mnakuwa na mashaka ya kwamba dunia hii inaishi kwa kitambo kidogo, inaenda kuangamia. Ulimwengu unaangamia. Dunia hii ikipewa kuishi miaka 20, hakuna mtu atakayetaka kuishi duniani tena. Nawaambieni, kama unyakuo utakaa more than 20 years, believe me, I am not from God. Hallelujah, glory. Kama unyakuo miaka 20 itapita, kama kanisa halijaondoka, basi niaminini si Mungu aliyenituma.
Mimi sifanyi mizaha. Na kama kweli kanisa la mwisho aliinuki, kila mtu akaona na macho yake na kushuhudia utukufu wa Mungu, aminini kwamba sijatoka kwa Mungu wala Mungu kuweni na mashaka naye. Lakini naye asema yote yanatimia. Ndiyo maana nawasisitiza kwa muda uliobaki, kaa kadiri na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni wewe kukaa maisha matakatifu. Utapataje kukaa maisha matakatifu? Wewe ukikaa kwa kusoma maandiko matakatifu na kuomba na unaishi maandiko. Tatizo linalomzuia mwanadamu kurithi malango ya mbinguni sio mambo mengine, ni Biblia kukosa kutimia kwenye maisha yake. Yaani Biblia kukosa kutokeza kwenye miili yao na roho zao wanadamu, basi wanashindwa kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Ndio maana Paulo alipoijua ile siri ya Mungu, Paulo alimjua Mungu binafsi. Ndio maana anasema mimi niliye mdogo wa wote nimetenda kazi kubwa, wala sikutaka jambo jingine. Ni Bwana aliponitokea sikurudi Yerusalemu, bali nilipanda Arabuni. Ho brisa igodra lidrisa ri brisa ila kaila tait. Ina maana ninyi mnamnyima Mungu muda. Nafurahi kwa sababu hivi karibuni niliongea na mtakatifu mmoja. Alisema kwamba mimi naona nimeokoka mwezi uliopita kwa sababu huo ndio mwezi nimempa Mungu muda. Wengi wenu mmewapa watumishi muda, sio Mungu. Haleluya. Mtumishi hawezi hukumu. Hukumu itatolewa na maneno ya kinywa changu. Nilikuambia hukumu itatendwaje. Hukumu, unaona, nilieleza kwenye clip fulani. Wakorintho ambayo inasema kazi ya kila mtu. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia na umeokoka, lazima ili andiko unalijua. Wakorintho inasema kazi ya kila mtu itapimwa kwa bahari ya moto. Ikistahimili basi utaingia kwenye uzima, utapata thawabu. Ikiteketea, jehanamu. Hiyo bahari ni nini? Hiyo bahari ni bahari kubwa ya moto. Ni bahari ya kioo. Kioo juu, chini ni moto mkubwa isiyo na mwisho. Kwa hiyo hiyo bahari, kama umesikia injili yangu, umetoka kwa mataifa, injili yangu hii ndio itakuhukumu. Maana Mungu hatumii injili bandia na tafsiri za wanadamu kukuhukumu. Maana Mungu ni mkweli, anatumia ukweli. Mimi tu na yule Muibrania Yeshua ndio tunahubiri ukweli peke yetu. Hakuna mwingine ambaye amehubiri ukweli. Haleluya. Iwe Marekani, iwe kwa wazungu, iwe kwa Afrika, no one has preached the true gospel. Injili mnayohubiri haimpeleki mtu mbinguni, inamsafisha tu. Niliwaambia mtu ambaye ataingia kwa usafi ni mtoto. Mtu mzima mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu, unene kwa lugha za malaika, na baada ya kunena maisha matakatifu yawe ndani yako. Yaani upate kutokeza matendo matakatifu ya Biblia, utaingia uzimani. Pasipo hivyo hauingii. Umeokoka tu kwa sababu kuwa mlokole wa kawaida. Wewe ni mlokole mlokole tu. Mimi sio mlokole. Mimi nimeokoka nikaokolewa. Dhambi haihitaji kwenye maisha yangu. Nani anishuhudiaye dhambi katikati yenu? Haleluya, glory. Ninyi ndo wapambe wa dini, vikaragoza watumishi. Ndio maana ni rahisi sana muumini kutenda dhambi kwa mtumishi. Utasikia mtu anakuambia mtumishi aliniambia hiki na hiki, akikutukia. Wengi watasema hukuweka imani. Sio hukuweka imani. Imani ni nini? Imani ni huyo mtu kusikiliza kitu ambacho mtumishi amemwambia. Sasa hatua ya imani ni huyo mtu kumtafuta mtumishi. Akifika kwako lazima apate majibu. Pengine akuwe na maombi mabaya. Haleluya. Yes, prepare. Mbingu inaingiwa kwa wale walionyosha mioyo yao, waliojitoa maisha yao kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya kanisa ama watumishi, sio kwa ajili ya huduma. Huduma haimpeleki mtu mbinguni. Kukuwa mtumishi haikupeleki mbinguni. Mnaojiita wachungaji, waumini, sijui wachungaji, sijui wajakazi, sijui nini nini, sijui nini, wachungaji, waumini, wainjilisti, haikupeleki mbinguni.
Kinachokupeleka katika malango ya mbinguni ni maisha matakatifu na ni Roho wa Mungu ndani yako. Usidhani utaingia tu mbinguni hivyo hivyo. Huko unapimwa matendo. Mtafika jumba la hukumu. Kumbuka maneno yangu, maana nasema mambo yaliyo mbinguni. Ukifika kwenye jumba la hukumu utaulizwa, tuambie kwa habari zako. Jiulizeni, kwa nini Mafarisayo na wazee wa Israeli walikuwa wakimuuliza mtu, tuambie unasemaje kwa habari zako? Ni kwa sababu walimsikia yule malaika wa mbinguni aliyekuwa akiwafunza. Sasa Musa alifunzwa na yule malaika mlimani kwamba ukienda kumhukumu mtu, kuhukumu makosa katikati ya wana wa Israeli, unatumia unasemaje kwa habari zako? Anajieleza. Haleluya. Yaani mtu yoyote ambaye amesikia Injili, akuwa ameokoka vibaya, ameokoka vizuri, utaingia mkono wa kuume. Lazima upitie kwenye jumba la kumbukumbu ndo la mwisho, na matendo yako yapimwe. Yaani unapotupwa jehanamu, umeridhika mwenyewe kwamba nilichezea nafasi yangu katika ulimwengu, kwa hiyo nitajuta milele bila msamaha. Isaya anasema moshi wa maumivu yao wapanda juu milele, na vilio vyao vimeifunika ile bahari ya moto. Na kwa sababu Mungu ni mwenye rehema, ameifanya bahari na uwezo wa kulia kwa sauti kubwa kuliko walio ndani. Kwa hiyo bahari ndio itakuwa inasema uu, uu, yani ukijaribu uu, na bahari inalia kukuliko, inakukejeli. Maandiko anasema na uoga utawajaa kwenye Mithali 1:27, uoga na kutetemeka. Mungu naye atakudhihaki utakapotetemeka na kuogopa. Duniani ulionekana shujaa, duniani ulionekana una hekima ya maandiko ambayo umepata kwa ubatili wa watumishi. Sijampata mtu ambaye ananiambia nimesoma Biblia mwenyewe nikapata hivi na hivi. Umehubiriwa tu. How sure are you that the gospel is true? Nahubiri nikisema ya kwamba haya ndiyo maneno ambayo Roho ayaambia makanisa: zigairi dhambi zenu, tazama ufalme wa mbinguni ipo. Mkumbuke tu Mungu kwamba yupo, na unajawa na imani na unamwamini Bwana. Parapanda itakapolia utaitwa, utaitwa fulani fulani, naam. Na unasikia sauti ya malaika ikisema, malaika wa hukumu, kutakuweko na mwana wa Adam, mimi na yule wa mataifa. Mupende msipende, nitakuwa, maana habari zangu ndo zitahubiri. Lakini sina uwezo hapo wa kuokoa. Nilitumwa tu na Baba nikuokoe katika mwili, nanyi mpate kunisadiki, maana mimi Baba akaa ndani yangu katika rehema na neema, apate kuwakomboa wanadamu. Nikisema katika rehema na neema ni mambo tofauti. Rehema ni katika Roho Mtakatifu, neema ni jina la siri la Injili. Yaani Baba amenijaa ndani yangu katika Injili ya kweli na kusamehe dhambi za wanadamu. Kama mniamini, amini kazi nizifanyazo. Nikisema kazi, basi kazi ni hivi karibuni naenda kwenye mji mkuu wa Yerusalemu. Hivi karibuni naenda Yerusalemu, kwenye mji mkuu Yerusalemu. Naenda Yerusalemu nami nitahubiri huko. Sasa kazi zangu zionekane, nanyi mpate kusadiki kazi zangu ya kwamba zijatoka kwangu, zimetoka kwa Baba. Nikodemo akasema, Bwana, mwalimu mwema, Rabi, naamini ya kwamba hakuna awezaye kutenda unavyotenda kama hajatoka kwa Mungu. Na tunajua kwamba habari unazozihubiri ni habari za uzima wa milele. Hatuhubiri pesa, hatuhubiri hela, hatuhubiri magari, hatuhubiri ndoa, hatuhubiri wachumba, hatuhubiri kazi. Ninahubiri ubatizo wa moto, ambayo ni maneno ninayokuhubiria haya, na nahubiri ubatizo wa Roho Mtakatifu, na uishi maisha matakatifu. Baada ya hapa, uzima u mbele yako. Nenda mwanangu kwa amani, ukaurithi ufalme wa mbinguni. Lebrisai. Lakini watumishi mmegeuka mbwa mwitu, mmegeuka kuwala ndugu zenu, Mmegeuka kuwapotosha ndugu zenu. Huwa nahisi uchungu sana. Haleluya. Kama leo nimekuwa natembea YouTube, nikaona mtoto fulani alikuwa kwenye kongomano la Ezekiel. Ule mtoto anamtafuta Mungu wa kweli, amekutana na shetani kwa mtumishi Ezekiel. Amekutana na shetani. Mtoto anapoeleza, mtu anamwambia, Ezekiel anamwambia kwamba najua utanisahau, utakumbuka mwanya na upara. Mtoto anamwambia kwamba mimi sitakumbuka mwanya wala upara, nitakumbuka rehema na fadhila. Yaani nitakumbuka wema na fadhila za Mungu kwangu. Ina maana hii roho inataka Mungu, lakini imekutana na ibilisi aliye ndani ya mtu. Ibilisi ni mwanadamu, Mungu ni mwanadamu. Kwa sababu hizi ni roho mbili. Hizi ni roho mbili zinazong'ang'ania mioyo ya wanadamu. Lakini mwanadamu amepewa uwezo wa kuchagua. Kumbukumbu 30 mstari wa 19. Biblia ikasema ya kwamba tazama, naishuhudia mbingu na nchi hivi leo, nimekuwekea mbele yako mauti na uzima. Chagua. Chagua uzima uwe hai na uzao wako. Yaani ina maana ukiokoka Mungu huwa anafuata mpaka anaokoa na watoto wako. Lakini ukikataa wokovu, familia yako yote imeukataa. Ukiwa ni kijana ukiokoka, Mungu atafuatilia paka wazazi wako. Lakini sasa upaswi kwenda kwamba mtubo, Roho anaokoa kwa wakati wake. Okoa roho yako peke yake. Ukishaiokoa, Mungu akitaka kuokoa watu wako atakutumia. Kama hataki kukutumia atawaokoa kwa njia nyingine. Lakini jua kuna siku ambayo uzima huu ulio kwangu utaonekana kwa uzao wangu. Haleluya. Husebri katramasi. Sio kwa akili zangu na fahamu zangu, ni wema wa Mungu umetenda haya. Nasema kwamba nikikumbuka mbingu, ninaamini Bwana. Parapanda itakapolia nitaitwa. Wengi watafanyika aibu. Ulisema umeokoka, ulijiita mwinjilisti, muumini, mchungaji, mbona unaaibika sasa? Maana Mungu haangalii huduma, anaangalia matendo. Na hata hizi huduma hakuna vitu na huduma, mtu ni mtumishi basi. Kama ni huduma mnakufuru Biblia. Mtasema Paulo alisema kuna ofisi tano. Ofisi ni jinsi unavyotumiwa. Ofisi tano, lakini sio kwamba kuna mahuduma tano. Sijui ofisi na huduma tano. Hakuna huduma tano. Kilichopo hizo huduma hakuna tano. Ni Roho Mtakatifu ndio hizo mahuduma. Ukijawa na Roho uko na huduma tano. Yaani Roho anaweza kukutumia kwenye njia tano, kama mtume, kama mwinjilisti, kama nabii, kama mchungaji na kama mwalimu. Yaani Roho anaweza kukutumia vitu vitano. Yaani huyo Roho ndo mwalimu, ndo mwinjilisti, ndo mtume. Ndio maana mtu asiye na Roho Mtakatifu na ameokoka hawezi akatumika kuhubiri, kufundisha na nini. Hawezi, lakini akijawa na Roho anaweza. Ina maana kabla hajajawa yeye alikuwa wa kawaida, lakini mwalimu akamjaa akaanza kufundisha. Kama ni mchungaji, hakukuwa mchungaji lakini ameokoka, hajajawa na, alipojawa na Roho akaanza kuchunga. Ina maana Roho anatumia mwili wake kuchunga watu. Msiseme kuna huduma tano kanisani, mnapotea. Mendre saila yasidrisa braisa drisa ladri halasi masi lidre saila drisa draisa sisa. Hayo yote Biblia inayakataa. Tafsiri ya Biblia ni tofauti. Ndio maana bora kunisikiliza, sio kusikiza injili bora bora tu, bora bora tu injili. Hapana. Injili inasikilizwa kwa umakini na usahihi. Mbona hamna mioyo fulani? Watu wana mioyo migumu. Nimegundua watu waliokoka ndo wana mioyo migumu sana, na masikio yao yamefanywa mazito, na macho yao ni mazito, hawapati kuona utukufu wa Mungu. Masikio yao, ndio maana Biblia ikasema Umefanya masikio yao watasikia sauti yangu lakini hawataielewa. Watanitazama lakini hawataona. Watu hawa ni vipofu, wajapo wanatazama hawaoni. Uokovu unakuwa hivi. Nikiokoka vibaya, hata nikuwa nimekaa miaka 10 kwa uokovu, nitaacha nianze upya. Utaenda mbinguni. Lakini watu mnafanya mizaa tu kwa uokovu. Umeokoka vibaya, hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli, sasa hivi kweli mpaka saa ngapi? Mtu anayeshukushuku sio wa mbinguni. Israeli walifika pale kwenye bahari, walikuwa wanashuku, hivi Musa umeonaje kutuangamizia hapa jangwani? Lakini Musa yeye anaona wamefika ng'ambo, anawaambia subiri muone maajabu ya Bwana. Ninyi mnatishwa na mambo madogo. Haleluya. Nasoma kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro, mlango wa 4 mstari wa 2. Maandiko yanasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Umesikiliza iko kifungu vizuri? Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Yaani umebakisha wakati mchache sana katika ulimwengu huu. Nawaambieni, nadhani niliwaambia ni bahati miaka 20 ikiisha kama niko hai. Ni bahati sana, ni bahati sana. Na sidhani, kusema kweli sidhani. Hallelujah glory. Sidhani kama miaka 20 itaisha kama ningali hai nikihubiri. Na nikiondoka kanisa ndo linaondoka. Sasa sidhani kama miaka 20 itaisha kama wewe unayenisikiliza hujauona unyakuo na macho yako mawili. Hiyo ndo najua, ndio maana niko strict. Na huwa niki make a step, nikipiga hatua huwa natetemeka sana. Huwa najua tu hapa ulimwengu umeisha. Kwa sababu ninavyozidi kupiga hatua ndo ulimwengu unaisha. Ni kweli. Yaani ninavyozidi kuweka hata clip moja tu, najua ndo ulimwengu unasonga, unasonga tu, unasonga kikomo, unasonga tu kikomo. Ni kwa sababu mimi ndo mwisho kabisa. Watu wengi, kwa mfano Mackenzie alidhani yeye ndo mwisho wa Injili. Ndo ubaya wa wanadamu. Akiambiwa neno moja na Mungu atataka neno zingine zikuwe za Mungu. Ndio maana wana madhaifu hata hii mahuduma za YouTube. Sasa kitu ambacho kimesambaa, mwanamke hafai kuhubiri kabisa. Mtandaoni mwanamke anahubiri. Hafai kuhubiri, wanyamaze kanisani. Kanisani ni wapi? Kanisani ni wapi? Kwenye mitandao. Kwenye mitandao unahubiri injili gani? Si ni kuinjilisha? Mwanamke hafai kuwa hizi huduma tano ni tamaa za wanadamu kanisani. Ndio maana makanisa mengi huwa wanapigana vita. Usiwaone tu kwenye kamera, haleluya, tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwema. Mungu amekuwa mwema. Hiki kimtu kinapiga mwengine vita katika roho. Wanapiga na vita kabisa, wanatafutana kuangushana, wanategeana mitego, wamechukiana madhabahuni, wanang'ang'ania kuwa uongozi. Ni kwa sababu ya tamaa za wanadamu. Biblia imesema tangu sasa, wakati gani? Sasa ni wakati ambao hauna mwanzo, hauna mwisho. Yaani wakati ambao utapata tu kumjua Mungu. Wacha kuishi maisha ambayo ulikuwa unaishi zamani. Yaani wakati ambao utapata tu kuamua kwamba nataka kwenda mbinguni, achana na maisha yako ya wanadamu, maisha ya zamani, tamaa ya zamani. Na sasa ubaya tamaa yako ukiacha ya zamani, unaingia kwenye tamaa mpya ya makanisa kwamba nataka niwe mwinjilisti, mimi ni nabii. Ndio maana watu wengi, mimi ni mtumishi, ni pastor, mimi ni mtumishi, ni nabii, ni nabii. Mwanamke anapaswa kuwa nabii. Ndio maana Biblia ikasema nabii mke, nabii mke. Watu wanasema mwanamke ana karama ya, nimeona watu wanapinga sana wanawake. So vibaya mwanamke kuhubiri nje ya kanisa, ndani hapana.
Ndani ya kanisa, yani mbona wakataze? Maana ndani ya kanisa ni watakatifu peke yao. Kwa hiyo watakatifu peke yao ndani ya kanisa, mwanamke asisimame, maana hao ni wana wa mbinguni. Adamu aliyekuwa juu ya Hawa. Mwanamke akisimama ni worship peke yake. Lakini ama kutabiri kanisani, lakini mwanamke asimame kuhubiri kanisani, hilo sio kanisa la Mungu. Lakini nje mwanamke amepewa mamlaka juu hata ya mwanamume mwenye dhambi. Ndio maana maandiko yanasema pokeni, mitume wakavuviwa. Yohana ngapi? Ningependa kusoma hilo andiko, napenda kulisoma ndio uone kila mtu aliyeokoka atafanywaje. Yohana 20 kuanzia mstari ule wa 21. Basi Yeshua akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Kwa hiyo kila mtu aliyepokea Roho Mtakatifu amepewa uwezo wa kumfungia mtu dhambi na kumfungulia. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa. Utaondoleaje mtu dhambi mwanadamu? Yaani ukijawa na Roho Mtakatifu, si umejua mahubiri haya, ukajawa na Roho, nimekuhubiria ukajawa ukiwa ni mwanamke. Kwa sasa kama umejawa, umepewa uwezo wa kumuondolea mtu dhambi. Kumuondolea kumaanisha usamehe, yaani umepewa uwezo wa kumuinjilishia mtu akasamehewa, ukamfundisha mtu njia za utakatifu na dhambi zake zikasamehewa. Sasa niulize mnaosema wanawake hawawezi kuinjilisha, who told you? Mwanamke hawezi kuwa mwinjilisti, mwanamke ni mwinjilisti. Na hata hakuna ofisi nilikataa hizo, yana natumiwa, mwanamke anaweza tumika kama mwinjilisti, lakini sasa jina lake ni mtumishi tu. Kila mtu ni mtumishi, servant. Hakuna mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi ni hapa, mitaito. Mtumishi tu, kwa sababu bila Roho wa Mungu huwezi kuinjilisha. Bila Roho wa Mungu huwezi kutabiri. Maana anayetabiri ndani yako ndo nabii, asema Bwana, huyo Roho wa Mungu. Na yule anayesema njoni kwangu ninyi mlemewae na mizigo, mpokeni Roho. Wakishapokea Roho, nini kinafuata? Mtakaomuondolea dhambi ameondolewa, na mtakaowafungia dhambi, na maana wale ambao hamtawahubiria hawataokoka, lakini wale ambao mtawahubiria wataokolewa. Maana hiyo roho inatoka ndani ya mtu kama maneno yakienda yakimuingia yule ambaye unamwambia na kumuokoa. Ndio mwanamke ama mwanamume yoyote, hiyo roho inaweza ikatoka, bora ako na hiyo roho. Ndio maana huwezi ukainjilisha bila Roho Mtakatifu. Utajuaje una Roho Mtakatifu? Utaanza kunena kwa lugha za malaika, na pia akili yako na ufahamu utafunguka. Yaani utajua injili ninayohubiri ni ya kweli, una roho. Lakini huyo roho nataka afike viwango vya kunena kwa lugha. Kama hajanena, halo, jihadhari sana. Maana moto umepikika tangu miaka maelfu na maelfu, tangu shetani au amuziaki Mungu na kumkataa, ndo jehanamu ikaumbwa. Shetani alipokufuru, jehanamu ikaumbwa na ikaanza kuongezwa makali. Ni kuambie hukumu. Mbona huo wanasema kwamba hukumu ya watumishi ni kali sana, ni mara 7 ya hawa wengine? Sio mara 7, ni ujinga. Nani aliwaambia ni mara 7? Yaani unaona hii Biblia, kila neno lililotoka ndani ya kinywa changu ambalo hukulitenda linasimama kama hukumu. Ndio maana matendo yako yatachukuliwa. Matendo ya mtu katika roho yanaonekana kama dhahabu. Si Roho Mtakatifu anaonekananga ni katika roho kama dhahabu. Kama kabla nianze kuhubiri, nilitazama mbinguni, nikaona juu mbinguni vikombe vikubwa vikubwa, yani mashimo makubwa makubwa mbinguni, mashimo makubwa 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 mbinguni. Lakini hayo mashimo nikaona ka mto kadogo, yani Ka small path, ni kama ka footpath, lakini ni mtoni, kanatoka huko, kanachuruzuka njia nyembamba, lakini ilikuwa inamwaga hiyo dhahabu ndani ya hizo mashimo. Nikaona dhahabu imefika katikati. Haleluya! Yaani mioyo ya wanadamu watajawa na Roho Mtakatifu. Na nikiambia watu wengine, tazameni ulimwengu unaisha. Wengine wakachukua earphone wakeka ndani ya masikio yao, wakaanza kusikiza nyimbo za injili hii za kawaida hizi za kina za waimbaji wakaanza kusikiliza. Yaani walidharau injili inayohubiri wakafata yao. Lakini kuna wengine walitaka kujua sana Biblia. Na maajabu, yule ambaye alikataa injili yangu nilimuona akafunua Biblia, akatazama Biblia. Nikimwambia kutoka kwenye kitabu cha Marko tayari amekipata, anajifanya anajua. Na akamaliza akaweka earphone. Nikamtazama huyu mwingine akawa na furaha, anataka kujua. Kwa hiyo ni maana yake ni nini? Kuna mbuzi jiuli, kama Biblia imesema kweli kuna mbuzi na kondoo, kumaanisha kuna mbuzi. Huenda wewe ni mmoja wa mbuzi na hujui. Utajua yeye ni mmoja wa mbuzi. Hujawahi kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Wewe ni mbuzi. Ukinipinga mbuzi, kwa sababu Mungu ungekuwa na yeye angekuambia, mbona hujafunuliwa? Umefunga, umefunga, hujafunuliwa. Ni kwa sababu unapotea na hutaki kuambiwa unapotea. Yaani mwanamke akiwa na Roho Mtakatifu anaweza kuinjilisha, kuhubiri kwenye mitandao. It is allowed for women. Maana mtandao ni uinjilisti. Ndio maana kwenye mtandao muda mwingi sana kwenye mtandao, muda mwingi sana wanaokoka watu wapya wapya. Lakini sasa kwenye jengo na mkusanyiko wa watakatifu, yaani kanisa za siku hizi hata mwanamke akihubiri ni right. Kwa sababu gani? Wamejaa dhambi sana ndani yao. Utakuwa ni kamtu kamoja kananena kwa lugha kamwingine. Sasa inamaanisha tututuwili ndo tumejaribu kuokoka. Wengine wote mambuzi mambuzi. Mali wengine wote ni wenye dhambi. Kwa hiyo mwanamke akihubiri anainjilisha. Lakini sipasi kwamba mwanamke aseme, hey, Bwana Yeshua alihubiri, tunaweza tukainjilisha. Tukainjilisha. Tukainjilisha kanisani. Kanisa takatifu, mwanamke asihubiri. Kwa mwenye dhambi, ukijua tu una dhambi au uneni kwa lugha, mwanamke amepaswa kukufundisha. Maana ana mamlaka juu yako. Lakini kama umejawa na Roho Mtakatifu unanena kwa lugha, mwanamke shut up. Mbele ya mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu na ni mwanaume, nyamaza. Huyo ameokoka tayari. Kwa hiyo huyo yupo juu yako. Lakini ukiona kina dhambi, kiambie tubu, usipotubu jehanamu. Kikuwa mwanamke hapaswi kuhubiri. Mwanamke hapaswi kuhubiri. Mwanamke una shida. Una shida yambe na yahe. Umepungukiwa hekima ya Mungu. Jambo jingine nilisikia mtumishi mwingine anahubiri kwamba mwanamke hakuna kitu kama karama kanisani. Sijui mbona mnalemewa na hekima. Nikuulize, mtu anasema kuna karama ya jicho. Wacha nichambue hizi makarama sasa. Kuna karama ya jicho. Nini kinachofanya huyu mtu anaona rohoni na huyu mwingine haoni? Hii macho kuna dhambi. Dhambi zikitoka zote utaona. Lakini ukiwa na dhambi huoni. Sasa huyu ambaye anaona macho yake hayana dhambi. Huyu mwenye haoni macho yake ana dhambi. Hiyo sasa ni karama. Hiyo ni dhambi kanisani, kama huoni una dhambi. Sasa mtu ataenda afunge, nataka kuona. Hapana. Wokovu hauanzi hivyo. Wokovu unaanzia hapa. Ukiomba utaanza kunena kwa lugha. Kinywa kiokolewe kikishaisha. Maana kwa nini? Kwa sababu dhambi zinatokea ndani ya mdomo. Dhambi inatoka ndani ya mtu ndo itimie. Lakini dhambi inakaa ndani. Ndio maana kahaba akimwona mtu atamtamani ndani kwanza ndiye amwende. Mtu akitaka kuiba ataanza kuiba ndani ndiye akichukue sasa.
Yaani ndani roho yako ndo inaiba, lakini mwili unachukua tu. Roho yako ndo inaomba, lakini mwili unatamka tu. Ndio maana bila roho mtu hawezi akaongea, amekufa. Mtu akifariki sasa hivi ukimwongelesha haongei. Lakini mimi nikisema nakuja, mwili umesema tu, mwili umefanya tu hivi, lakini nakuja ni roho yangu imeongea. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukiona unatenda dhambi, ni roho yako inatenda dhambi. Na Roho Mtakatifu anafurika roho, hafuriki mwili. Maana kitokanacho na mwili ni mwili, na kitokanacho na roho ni roho. Wale wenye kuupenda mwili na matendo ya wanadamu, sehemu yao ni ziwa la moto. Petro akasema, tazama ulimwengu wa sasa na wote watendao machukizo wamekuwa akiba kwa sababu ya kuangamia kwao. Narudia hapa. Inasema tangu sasa, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari wa 2. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Yaani wewe una miaka 20. Muda ambao umebakisha, nina uhakika kama umeenda sana ni miaka 20, alafu ujue kama utateswa dhiki kuu ama utaokolewa na unyakuo. Kwa hiyo miaka iliyobaki hii, live a holy life. Ishi maisha matakatifu. Mtu ataanza sasa, naishi maisha matakatifu. Una Roho Mtakatifu? Hapana, hauishi, una dhambi. Dhambi inakaa ndani. Kwa hiyo mbona tujawe na roho? Mbona nasisitiza lazima ujawe na roho unene kwa lugha? Ni kwa sababu nimewaambia dhambi inatoka ndani ya roho yako. Lakini ukiona Roho Mtakatifu anaanza kuishi ndani ya roho yako, inamaanisha hiyo roho yako ni safi. Kwa hiyo utaenda mbinguni. Na kujua kwamba anaishi unajuaje? Sio kwa hekima za dunia. Wengine walipewa hekima, wengine walipewa nini? Na ndio pia wanawake ndio wakupingana juu ya maandiko. Wanawake, jueni nafasi yenu, wacheni kierere. Ndio mnaonewa, lakini pia mwache kierere. Unajua mwanamke ukimwacha tu kanisani anaharibu kanisa. Ni kweli. Ndio maana nabii mke, nimefundisha nikasema nabii mke pia anaweza kuwa muongo sana. Ndio maana kuna watu wa kudhibitisha. Nabii mke nabii mke, yani mwanamke usimpe uongozi kabisa. Mwanamke aongoze mwingine. Mimi hekalu langu na nadhani katika hii revival kutakuwa na kitengo cha wanawake, kitengo cha wanaume. Kukiwa na kitengo cha wanawake, kitengo cha wanaume, kutakuwa na wale wanaosimamia hierarchy, lords, wanaosimamia wanaume, wanawake wataongozana. Kutakuwa na mwanamke aliye juu, hivyo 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 mpaka chini. Kutakuwa na hivyo kwa wanawake. Wanaume wanakaa huku kanisani, wanawake wanakaa huku. Na ukija hujajisitiri, go back and never come back again. Enda usiku ya siku ambayo utajua tutaki kuona sehemu zako za mwili, urudi. Wewe unaonaje malaika akuja amevaa miniskirt? Hallelujah. Hallelujah. Mwana wa aliye juu, nimepewa ujumbe kwa ajili yako. Utasema ni heri shetani ambaye huwa anamkemea kila siku kuliko huyu nisiyemjua. Huyu ni shetani kwenye vazi la malaika. Huyu ni pepo aliyejifanya malaika wa nuru. Hivyo ndivyo ilivyo kwa wanadamu. Unayejifanya umeokoka na una dhambi juu yako, huyu ni ibilisi aliyejifanya kondoo. Maana wewe ni kile kitu kikujazacho. Ukijawa na hasira na matusi kama kikosikazi na ubatili ndani yenu, basi wewe ni mwenye dhambi tu katika kanisa. Lakini ukijawa na utakatifu, huwezi ukawa mwenye dhambi. Watu wanasema kwamba wale wanaonena kwa lugha wanatenda dhambi. Sasa wewe paka lugha imekushinda tu, Lakini unasema wale wanaonena wanatenda dhambi, hao ndo wanawake. Lakini wanawake pia ni wazuri katika uzima wa milele. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Yaani tangu mjue Mungu, anza kuishi maisha mapya. Wokovu wa kweli huwa unaweza mwenyewe. Nawaambieni, mimi siwezi fuatilia mtu kuokoka. Lakini najua tu mtu mwenyewe, wewe unajua unayenitazama kama umeokoka vizuri ama vibaya. Nimekuambia kama umeokoka vizuri, Biblia huwa inatimia kwako. Utaona hata vifungu vingine umevitimiza, umeokoka vizuri. Lakini kama umeokoka vibaya, Biblia haitimii kwako. Utakuwa na wakati mgumu sana kuyatimiza mapenzi ya Mungu kama huna Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu anatokana na mafundisho ya Biblia. Ndio maana kanisa ambalo wanahubiri sana kuliko kucheza minodo kanisani, kucheza mnodo na kutingiza mili zao kanisani. Anapenda Bwana. Hiyo vitu ya kanisani hizo, yule ambaye anahubiri kanisa limeokoka vizuri sana kuliko wale wa kucheza. Ni yeye yule, ni yeye yule. Hawa ndo wale watu wa African B. African B ni kanisa gani? Ni kanisa hizi za mizimu. Mizimu imefanya agano na watu kwamba inaweza kukuja kama roho. Ako tu, kumbe ni mizimu. Ndio maana sipendi makanisa kanisa za huko. Kanisa ni neno. Na ndio maana mimi natafsiri lugha zote na nanena zote. Ala nikisikia tu ukianza kunena tu libri sai sai hela prisa try na nainena mele sasa naanza kuzungumza na Roho Mtakatifu ndani yako kutumia hiyo lugha. Hata uko unasema nitaisikia na niiseme na niitafsiri. Ndio maana Roho Mtakatifu hajawahi sijua akushika, akufunge, akuangushe chini. Akuangushe chini. Basi huyo roho ni hatari. Huyo roho ni hatari sana. Huyo Mungu ni hatari. Akushike, akuzungushe, akutupe chini. Na ndio makanisa mengi huko. Tena ni wanawake wengi. Mwanamume sio hivyo, ni wanawake wengi. Zako tu. Kwanza za Wajaluo sijui zinaitwa aje, Legio Maria. Ndio huyo amekuja anazunguka na gonga gonga watu, anaharibu imani ndani yao, ati roho kuja kwa upole, kuja kwa te oda oda. Hey, siwezi, kama niyo imani sitaki wokovu. Kama niyo imani sitaki wokovu. Mbinguni ingekuwa malaika wakijawa, hizo wanagonga gonga malaika, wanaharibu viti vya enzi, wanagonga zile dhahabu zinavunjika. Kama niyo wokovu sitaki. Wacha nikae maisha. Kama ni aina hii ya wokovu hatuendi mbinguni. Mbinguni ni order. Ndio maana utasikia haleluya, haleluya. Yaani kuna order, kuna order. Lakini roho akuja. Amegonga watu, wamepoteza imani. Sasa mko tu, nishaenda kwenye kanisa kama hiyo. Mko tu hivi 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 hivi. Haleluya. Kama alienda kwenye kanisa nyingine, ilikuwa 2023 I think so. Nilikuwa napita tu nikaona wamefunga, nikasema naingia hapa. Kuingia nilinena kwa lugha kidogo, wakiomba, wakasema hii ni devil worshipper, Freemason. Kwa hiyo mhubiri ana Roho Mtakatifu, lakini huyo Roho Mtakatifu hakumtuma kuhubiri. Alijawa tu na Roho na akakuwa mhubiri. Tamaa za wanadamu. Kwa hiyo nikanena, akaanza kunena pia kwa lugha yake, na ni ya kweli. Akaanza kunena, wanasema ni devil worshipper. Kwa hiyo venye alinena, nami kwa sababu ni mfalme katika Sayuni, naweza nikanena lugha zote. Akaanza kunena li rawa shaka mali mari marsali dresai, nami nikaanza kunena nami kuliko roho Anene zingine ambazo huwa ananena, akanena li mai la sai, yani ile yake ribikia rikai lokontai tarabasika, nikainena yote, akanyamaza tena. Sasa ameambia watu ni devo, lakini tena ikafika mahali tena anasema huyu ni roho wa Mungu. Kwa hiyo wanadamu, acheni upumbavu, na ndio makanisa mengi. Ukitaka kujua huyu ni roho wa Mungu, utasikia ndani yako kuna amani. Ukisikia kuna uoga lakini uoga iko kwa akili tu, haiko kwa mwili mzima, wewe ndo unapotea. Huyo ni roho wa Mungu ndani ya huyo mtumishi, lakini kwa sababu akili yako imekuwa chafu, akili yako ina dhambi, imeogopa huyo roho anayehubiri. Lakini ukisikia mwili mzima hutaki, Lakini mtazame sasa, umu examine. Kimjazacho kinamtoka, unasikia ubarikiwe sana, unue magari. Mtoe. Ndio hivyo. Asanteni sana, mbarikiwe. Nashukuru sana, mpate kubarikiwa, neema iwe kwenu. Nataka tuende mbinguni. Parapanda itakapolia, nione tu watu wakiinuka kutoka Nairobi, yaani karibu Nairobi yote, watakatifu wapande, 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 wapande. Wengine watoke Nakuru, wengine watoke Kisumu, wengine watoke Mombasa, wengine watoke Eldoret, wengine watoke. Nataka nione tu wakiinuka tu. Mimi natazama tu mbinguni, kazi yangu niliyoifanya. Mnainuka tu mkija. Wengine wanatokeza Tanzania, Dar es Salaam, Mbeya, Moshi, Mbezi, wapi wapi, huku huku wapi, Isinya, yani sehemu zote, Dodoma, wanatokeza wakiinuka. Nitafurahi sana, maana furaha yangu sio magari, sio sadaka. Sadaka, muumini anapaswa kutoa sadaka, ni kweli. Kwenye huduma unapaswa kutoa sadaka, hiyo ni lazima, usipotoa hauendi. Ni kweli. Na sadaka sio za mtumishi kula, sadaka ni kwa sababu ya huduma. Mtumishi afanye kazi ya mikono yake, so kukula mafungu, wenzako wafanye kazi, wewe umekaa. Who said? Who said? Asante sana Baba, nakushukuru kwa sababu nimeyasema yale yote ambayo yanapasa kusafisha mioyo yao, nami natakasa mioyo yao, nami nawasamehe dhambi zao zote Baba, nami naziachilia zote na warehemu maisha yao. Kuanzia sasa wakajawe na Roho Mtakatifu, wakapate kuyajua mema ambayo Baba umeyaficha ndani yangu, nami nimeyatoa hayo mema ili wapate kuyaishi. Nami nasema maneno haya ili wapate kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwako, nami nasema yaliyo yako, maana mimi ni wewe tu, na wewe Baba ni shahidi kwamba mimi ni mwana ambaye ni Baba. Mwana ni kwa sababu nina mwili, lakini mimi ni Baba wa milele na Mungu mkuu. Hala kaitirisai asta masia sai ala masia sai. Nazishukuru kwa ajili ya roho hizi zikapate kuurithi ufalme wa mbinguni. Tamanio langu ni hilo, ufalme wa mbinguni wakarithi, maana ufalme huo nitatawala pamoja nao watakaoyatii maneno yangu na kuyatimiza. Hala sai. Hallelujah, glory.